Agizo kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bagamoyo limeitaka hifadhi ya taifa Saadani kuhakikisha inashughulikia kikamilifu suala la mgogoro baina yake na mkazi wa Bagamoyo Mwinyichea Malela kuhusu kumrejeshea jahazi lake. Kwa takriban miaka 17 hifadhi hiyo imekuwa ikilishikilia jahazi la mzee huyo kinyume na agizo la mahakama ya wilaya ya Bagamoyo iliyoitaka hifadhi hiyo kumrejeshea jahazi lake lenye uwezo wa kubeba tani 16. Kupitia barua yenye kumbukumbu namba AB.24/55/01/34 ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2021 iliyoandikwa na kusainiwa na katibu tawala wa wilaya ya Bagamoyo ndugu Kasida J Mgeni, imebainisha kupokea malalamiko toka kwa Bwana Mwinyichea Malela kuhusu madai ya jahazi lake dhidi ya hifadhi ya taifa Saadani. Imeelezwa kuwa Bwana Mwinyichea alidai kuwa katika kesi namba 8 ya mwaka 2004 iliyosikilizwa na mahakama ya wilaya ya Bagamoyo, mahakama ilielekeza hifadhi hiyo ya taifa Saadani kumkabidhi jahazi lake lililokamatwa na hifadhi hiyo. Baada ya kupokea malalamiko hayo, ofisi ya mkuu wa wilaya ilimtaka mkuu wa hifadhi ya taifa Saadani kutoa ufafanuzi juu ya malalamiko hayo, ambapo walieleza kuwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2010 Bwana Mwinyichea aliambatana na shahidi wa mahakama kwa lengo la kukabidhiwa jahazi hilo, ila alikataa kulichukua kwa madai kuwa lilikuwa limeharibika sana kutokana na kupigwa na mawimbi katika eneo lilipokuwa limeegeshwa. Majibu hayo yalipingwa vikali na Bwana Mwinyichea, ambapo alieleza kuwa siku ya kukabidhiwa jahazi hilo wahusika wa hifadhi hiyo hawakufika na hivyo aliondoka bila ya kukabidhiwa jahazi lake. Awali, Tanzania Mpya Online TV iliwasiliana na kaimu mkuu wa hifadhi hiyo Bi Flora Elisia na kumuuliza kuhusu hifadhi hiyo kushikilia jahazi la Bwana Mwinyichea kwa miaka 17 huku ikikaidi agizo la mahakama la kumrejeshea mzee huyo jahazi lake toka mwaka 2004, ambapo kaimu mkuu huyo wa hifadhi alisema suala hilo lipo kwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo na lina mambo mengi.
Wa wilaya, kwa sababu alishaongea na huyo mzee na sio mara ya kwanza.
Okay. Okay.
Sasa suala lake likaenda kwa mkuu wa wilaya, kwa hiyo haliko hifadhini kwa sasa.
Aha, kwa hiyo kwamba hifadhi ilishamalizana nayo mzee.
Yaani hifadhi suala lake wanawasiliana na mkuu wa wilaya.
Sasa
Kwa hiyo majibu yote ya kuhusiana na huyo mzee hifadhi ilishaandika kwa mkuu wa wilaya.
Lakini je, hapa kuna barua inaonyesha, kuna barua ya mahakama inayosema kwamba apewe na hifadhi. Sasa inakuwaje inatoka kwenye hifadhi inakwenda kwa mkuu wa wilaya?
Sijajua sasa hapo, ila inaonekana labda kulikuwa kuna mambo mengi ya TFF, kwa hiyo sielewi, ila nimemwelezea akaniambia, bwana, huyo mzee nimeshamkumbuka, lakini swala lake lote lipo wilayani kwa mkuu wa wilaya, kwa hiyo hutaweza kulihendo kwa namna hiyo.
Naye mwenyewe anashangaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi yeye hawezi tena kuzungumza na hifadhi, anatakiwa aende kwa mkuu wa wilaya.
Ile kule atapata majibu iliyosemekana.
Na je, nani samani, lakini je, hilo jahazi bado mnalo au lilishaondoka hapo?
I'm not sure, sababu mimi niko sehemu tofauti na hawa walipokamata, kwa hiyo labda niliulizie kama lipo bado au vipi.
Ingekuwa vizuri zaidi kwa sababu nafikiri kikubwa ilikuwa ni hilo tu jahazi kupewa. Sasa kama lipo, ningependa kufahamu kama bado lipo, alafu ni kwa nini sasa anaenda kwa mkuu wa wilaya wakati ni swala la kumpa tu jahazi lake kaondoka, kesi ikaimani.
Sasa inaonekana hapo kuna kesi yake ni mwendolongo. Kwa mimi sijataka kujua, inawezekana labda viliandikwa vitaifishwa au vifanyeje, mpaka tuone hizo dokumenti zote. Siwezi kulisemea yani.
Okay. Kwa hiyo ni issue yenye mambo mengi sana ndani yake.
Eh.
Kwa vipindi tofauti, mzee Mwinyichea Malela mwenye umri wa miaka 87 sasa ameilalamikia hifadhi hiyo kwa kukaidi agizo la mahakama la kumrejeshea jahazi lake, hali iliyosababisha kuvurugika kwa ndoto zake za maisha na kujikuta akiishi katika hali ya upweke na umaskini mkubwa. Tanzania Mpya Online TV inaendelea kufuatilia sakata hili hadi mwisho wake. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.